Kwa hiyo leo tupo hapa Kikuyu sio kwa sababu tu ya mpira, ila tupo hapa kwa sababu ya swala zima la afya. Tupo hapa kwa sababu ya swala zima la afya zetu. Na kama mnavyoona tuna mabanda, kwa hizo ni huduma zinaendelea. Hizo ni huduma ambazo ukiingia kwenye mabanda utazipata. Kuna ushauri nasaha na upimaji wa virusi vya ukimwi bure kabisa, na unaruhusiwa kuingia muda wowote, na unaweza ukaingia wewe ukaita na rafiki zako na wenyewe waende wakachunguze afya zao. Lakini kwa kina mama na kwa kina dada kuna uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi, ni bure, hakuna malipo yoyote. Unachunguzwa na unapewa ushauri wa nini cha kufanya baada ya uchunguzi huo. Lakini kuna ushauri wa lishe, ushauri na elimu kuhusu virusi vya ukimwi na ukimwi. Kuna elimu kuhusu ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Tuna elimu ya afya ya akili. Tuna ushauri wa mambo mbalimbali ya kiafya, magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo serikali hii inayowapenda imewaletea Wanakikuyu. Nipate hata makofi kusikia kama kweli mnaenda kuenjoy. Makofi jamani. Asante sana. Lakini nije sasa kwenu wachezaji. Huu ni mchezo ambao nimeshawaambia kwamba nyinyi ni wajumbe sasa wa wizara, mnafanya kazi kwa niaba yetu kufikisha ujumbe huo. Sasa moja ya ujumbe wa afya ni kuhakikisha mnafanya michezo kama burudani, sio michezo kama kuleta maumivu na kuleta majeraha. Msileteane majeraha, msikamiane kiwango cha kuleteana majeraha. Tunatamani iwe ni fair play, tunatamani iwe ni upendo. Kasambazeni upendo. Hapa tunataka ufundi ndio utawale, tunataka mbinu ndio zitawale, lakini sio nguvu za misuli wala juju. Kwa hiyo hata kama umevaa juju ivue itupe tu, hatuitaki leo. Jamani, sawa sawa. Ufundi halafu mfanye mambo yawe vizuri.